Kama utani hali kazidi kijijini, wapi Mwokozi usiku mchana palaliki, dunia imeharibika, Baba wa mbingu shusha baraka.
Sijui kwa nini moyo wangu una amani leo.
Moyo wako una amani kwa sababu umeutoa ule mzigo. Alafu sikutegemea kama ungewakana wale watu.
Hivi yule mwenyekiti ana akili jamani? Mwenyekiti tumemchagua katika kijiji chetu cha Mamboleo. Leo anaenda kufanya maneno kama yale kwenye umma wa watu kweli?
Bitikisa. Saizi ndo kwanza watu wanarudi. Tutakuja kusikiwa hapa. Wewe nenda, tutaongea baadaye.
Hili limeniuma sana. Hili limenikera sana. Unajua mimi nilijua tu huyu si mtu mzuri.
Na mimi nimemuona tu. Eti yeye anatoka, oh, tuweke maendeleo. Maendeleo gani katika hichi kijiji? Eh? Yeye kazi yake ukunga tu hapa.
Huyu aliposikia maendeleo maendeleo, akajua sio maendeleo, sijui anapata nini, sijui anatumia nini, na akashawishika yule. Mimi naona sio bure. Kapata kitu kwa huyo dokta, kwa sababu kila anavyokaa dokta, sijui dokta, yule kapata ushawishi.
Inawezekana kweli, kwa sababu mimi nimempa kazi yangu, alikuwa kazi yake kusuasua mpaka leo anachelewesha mambo yangu. Halafu bila mizimu yetu yenye malonda, yule asingepata kazi ya ukunga
sana.
Eti kisa kakosa nini? Kama ukunga tumempa ana cheo kikubwa
kweli, sana. Mimi ninachoona Bwana Milambo, yule tumuue. Nisikilizeni, yule asiuliwe. Kwa sababu yule kwanza tumshawishi mpaka akubali kuingia kwenye kazi yetu. Lakini kuchukua hasira hasira na hiyo kumuua sio suluhisho jamani.
Ibonge, ukicheka na nyani utavuna mabua.
Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Mwenyekiti.
Yaani hapa njiani ndo unaniona mwenyekiti, si ndio? Hivi mzee Kapute, unajua kwa akili yangu najua kwamba mtu akianza kuota sola paa kichwani ndo ana busara na ndiye msomi na mwenye hekima. Nini wewe?
Una maana gani?
Hujui, unajizima data na bando unalo. Hivi wewe wa kushirikiana mpumbavu mbuzi usi nani eti si mtendaji, mtu kaletwa na serikali hapa aje kijijini ana lolote. Baada ya mimi hapa kushirikiana na nyinyi mlionichagua niwaletee maendeleo, mimi kama mwenyekiti wenu unashirikiana huko kapuku.
Kumbe una akili eh? Wewe mwenyekiti, kumbe una akili. Mtendaji ni serikali, mtendaji yuko juu yenu, mtendaji anaangalia nyinyi mnafanya kitu gani.
Wapi awe juu yangu mimi? Sikiliza, mimi nia yangu ni ya dhati kabisa, tena nimenyooka hivi, nia na madhumuni mimi niwaletee maendeleo. Sasa huyu anataka kuleta maumeme humu, si mabarabara meusi apitishe humu eh? Wakati mila na desturi zetu bado zipo na tunaziishi, wanataka tuharibie.
Yaani wewe ni mjinga, sijawahi kuona. Kama sio Dr. Chilo kuniamsha ya kwamba huyu binti anaumwa fistula, binti yangu angeteseka yule. Ninyi mmetegemea eti mkunga, mkunga, mkunga sio daktari. Kwa hiyo sisi hapa hatuwataki ninyi, tunataka mtendaji asimamie maendeleo yetu. Kwa sababu gani?
Tunataka umeme, tunataka barabara, tunataka shule, tunataka hospitali. We mwenyekiti, lazima, lazima unielewe, sawa?
Ah!
Wewe unataka kusema nini?
Mmelogwa nyinyi. Mmelogwa.
Dunia imeharibika, Baba wa mbingu shusha baraka, si wana shida tunateseka.
Kijijini.
Unajua nashindwa kumuelewa sana huyu kiongozi wetu wa hichi kijiji. Yaani ni kwa nini anapinga hoja? Yaani na kwa nini haonekani ni mtu ambaye yani haendani na sisi na apinge pinge kila kitu? Why? Jamani, tunapaswa kutumia akili, maarifa na ubunifu na tusikubali kurudi
nyuma. Unajua yeye kama mwenyekiti, sawa, na sisi wanakijiji ndo tumempa dhamana. Sasa kwa ajili gani tumepeleka hoja yetu alafu ni hoja ya msingi, alafu yeye ndo anakuwa namba moja kuipinga?
Ndugu zangu, mwenyekiti amenikatisha tamaa. Mwenyekiti ni mtu ambaye anaaminika kwamba ni na amewashikilia wanakijiji, na mtendaji ni mtu ambaye anashikilia serikali.
Ndio.
Lakini nguvu hizi zikiungana kwa pamoja, maendeleo yanakuja kwenye jamii yetu Lakini nashindwa kuelewa fikra za mwenyekiti zipoje, ana mlengo gani kuhusiana na maendeleo ya kijiji chetu cha Mamboleo?
kabisa. Na ndio maana najiuliza sana maswali. Sasa kama yeye ameweza kupinga, ina maana ana nguvu kubwa kwa nani? Kwa wanakijiji. Lakini aishi hapa. Tuna watu wetu pale, tuna mama zetu pale ambao mfanyaje wametusapoti, sisi.
wako pamoja na Sasa sikilizeni, mimi niseme tu kitu kimoja. Ili jambo tumelianzisha, sawa? Haitakiwi kurudi Wote tuseme haitakiwi kurudi
nyuma.
nyuma.
Tupambane mpaka hatua yetu ya mwisho.
Ni mbele kwa mbele.
Mamboleo. No, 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 no. Kijiji chetu cha Mamboleo hakuna maendeleo.
Tuna kazi ya kufanya.
Tuna kazi gani mkuu?
Huyu mtoto mdogo eti sijui gamba gamba, bora angekuwa mjukuu. Huyu ni kinying'inya kinying'inya, mtoto mdogo sana, hawezi kutusumbua akili.
Mama yake anazaliwa tunamuona. Na sisi ndio tuliompokea hapa. Sasa leo anajifanya yeye ndo mkuu wa kijiji. Ajui kijiji kina wenyewe.
Mshenzi yule. Mtoto mdogo hawezi miliki silaha kubwa kama ile.
Sijui na rafiki yake, sijui dokita, sijui nani, sijui dokta, sijui.
Mpumbavu yule, sijui nani, sijui Chilo, sijui nani. Juzi tu aka kananuka maziwa katusumbue sisi. Bibonge, anga inuke.
Sawa sawa mkuu.
Taki mchezo.
Sawa sawa.
Tunafumua.
Sawa sawa mkuu, niko pamoja na wewe.
Kapumzike mama.
Sawa sawa.
Likitua jua tuna kazi ya kufanya.
Kijiji hiki uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, wakunga wasio na elimu, kijiji kinamwaga damu. Mamboleo, uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, mambo leo, wasio na elimu, mambo leo, kinamwaga damu.
Mungu!
Vipi mke wangu?
Tumbo inaniuma.
Sasa pole. Mke wangu, pole. Mke wangu. Basi. Pole. Pole. Njoo, njoo, njoo. Njoo, kae hapa. Basi. Nisikilize. Ngoja nitafute baskeli sasa hivi nakuja sasa. Pole. Nakuja sasa hivi mke wangu.
Mambo leo, chuki, visa, vifo, matukio, mambo leo, wasio na elimu, mambo leo, kinamwaga damu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba. Za huko?
Hivi kwema mama, nimemkuta Chilo.
Katoka sasa hivi.
Mke wangu amezidiwa mama, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nilikuja hapa lengo niweze kupata msaada kwa Chilo.
Ndio. Muda wake ushafika.
Basi mama sawa. Ngoja.
Kijijini tunateseka, mambo leo. No, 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 no. Kijiji chetu cha mambo leo hakuna maendeleo. Kijiji chetu cha mambo leo vifo na vilio. Kijiji chetu cha mambo leo hakuna maendeleo. Kijiji chetu cha mambo leo vifo na vilio. Kijiji hiki uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, wakunga wasio na elimu, kijiji kinamwaga damu. Mambo leo, uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, mambo leo, wakunga wasio na elimu, mambo leo,
Pole mke wangu, nyanyuka.
Tumbo mama.
Eh? Nyanyuka basi mke wangu. Mke wangu utakaa sawa, niamini mimi. Basi pole pole.
Tumbo. Tumbo mangu.
Pole. Pole mke wangu. Sawa.
Chuki, visa, vifo, matukio, mambo leo, wasio na elimu, mambo leo, kinamwaga damu. Mambo leo. Uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, wakunga wasio na elimu, kijiji kinamwaga damu. No, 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 no. Kijiji chetu cha mambo leo hakuna maendeleo. Kijiji chetu cha mambo leo vifo na vilio. Kijiji chetu cha mambo leo hakuna maendeleo. Kijiji chetu cha mambo leo vifo na vilio. Kijiji hiki uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, wakunga wasio na elimu, kijiji kinamwaga damu. Mambo leo, uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, mambo leo, wakunga wasio na elimu, mambo leo, kinamwaga damu. Mambo leo.